Tuyatumie wote. Sekretarieti ya mkoa mko hapa, ndio ambao ni wasaidizi wetu na ndio wataalamu. Tusiache hili na sisi likatupita kama mkoa hivi hivi. Tunao uwezo wa kuainisha maeneo tukalipa fidia na tukayamiliki na tukayatumia katika ubia, ili hata sisi kama mkoa tuweze kuchangia katika pato la taifa, pato la serikali, kwa maana fedha zile najua zitaingia katika mfuko mkuu wa serikali na zitaweza kutumika katika matumizi mbalimbali ya serikali. Nimefahamishwa kwamba malengo ni kutoa mafunzo ya dhana ya PPP au ubia katika sekretarieti ya mkoa, halmashauri na wataalamu mbalimbali, lakini pia kuweza kuibua miradi yenye sifa kuweza kutekelezwa na utaratibu huu wa PPP, lakini pia kuelewa namna ya kuandaa maandiko ambayo yataweza kukidhi haja ya kuwa katika PPP, lakini kuandaa matangazo ya miradi na kupata wawekezaji mbalimbali katika ubia huo, lakini vile vile masuala ya uwekaji wa miradi au utangazaji wa miradi hiyo kwa kutumia teknolojia ya GIS. Na kwa maana hiyo ninaamini kabisa kwamba utulivu na ushiriki wa kila mmoja hapa utafanikisha malengo haya waliokuja nayo wenzetu, ambayo pia na sisi yatatusaidia kwa kiasi kikubwa. Kama nilivyotangulia kueleza na kutaja baadhi ya fursa zilizopo katika mkoa wetu, tuna mfano wa PPP ambayo hata hiyo carbon trade tunayofanya kule katika halmashauri ya Tanganyika na yenyewe kama itakuwa haijakidhi vigezo kwa 100%, lakini mimi nafahamu hiyo pia ni PPP, kwa sababu kuna kijiji kinamiliki msitu, alafu kuna serikali kwa maana ya halmashauri ya wilaya pamoja na serikali kuu, wanatazama, wanatengeneza sheria, kanuni, taratibu na miongozo mingine na usimamizi. Lakini pia kuna watu binafsi, kwa mfano hapa sisi kuna Carbon Tanzania kama taasisi ambayo inashughulika hapo katika kufanya hii carbon trade. Kwa hiyo ni moja kati ya mambo ambayo tunayafanya. Kwa hiyo niombe washiriki hapa, msije mkawa sasa hivi kila mtu anawaza kwamba mbona kama hiki kitu ni kipya kabisa kabisa, hakijawahi kusikika. Hiki kitu ni kipya kwa namna moja ama nyingine, lakini kipo na kinaendelea. Sasa kilikuwa hakijaendelea katika tuseme ukubwa ambao ni tegemeo la Mheshimiwa Rais katika kuanzisha kitengo hiki. Na sasa katika hili ndio wakati sasa wa kufungua zaidi boksi hilo ili swala hili la PPP liweze kuenea, liweze kufahamika na tuweze kulitumia kwa manufaa zaidi kama nilivyoeleza.
Kuweza kuibua miradi mbalimbali kwa kutumia kituo cha uibuaji wa miradi. Kwa kweli ni jambo kubwa sana kwetu, na tunaahidi kwamba baada ya mafunzo haya tunaenda moja kwa moja kufanya mafunzo kwa wenzetu ambao hawakuweza kupata fursa ya kushiriki katika mafunzo hayo, ikiwemo wakuu wa idara pamoja na vitengo, ili wote kwa pamoja tuweze kwenda kwa pamoja, hususan kwa halmashauri ya wilaya ya Mlele tuna miradi mingi, tuna kiwanda cha asali, tuna miradi ambayo tunaweza tukawapata wawekezaji na tukafanya nao kazi kwa kushirikiana, kwa maana ya kufanya ubia kwa pamoja. Asante sana.
Na naitwa Dr. Bravious Kahyoza, ni mchumi na ni mratibu wa zoezi la mafunzo na uibuaji wa miradi ya ubia mkoani Katavi. Moja, kama miradi hii itakuwa imefanyika, ni moja ni kuhakikisha kwamba tunaleta au tunafanya ugatuzi wa kiuchumi. Yaani tumekuwa tukisema tumegatua mamlaka, lakini watu wanasema ni mamlaka ya kisiasa. Sasa tunataka kuleta mitaji hii tufanye uchumi wetu function zaidi katika hizi halmashauri. Na hii ni muhimu kwa sababu kile kitu ambacho wachumi wanakiita capital formation, utengenezaji wa mitaji kwenye halmashauri zetu, kiko chini kwa 21% ukilinganisha na kiwango cha taifa. Kwa hiyo lengo la kwanza. Lengo la pili ni kuongeza shughuli za kiuchumi ambazo zinatoa matokeo moja kwa moja kwa maana ya vipato kwa watu. Na eneo la tatu ambalo kwa kweli nalo ni kubwa sana ni kufungamanisha uchumi wa kitaifa na uchumi wa halmashauri au kwenye local governments ambako watu wako. Haya ndio matarajio makubwa ya jumla kwenye shughuli yetu.
Kupitia fursa hii ya ubia, basi serikali inaweza ikafanya mambo mengi kwa kushirikiana na sekta binafsi. Sisi kama halmashauri ya wilaya Tanganyika Ni halmashauri pekee yenye eneo la ukubwa wa takriban kilomita za mraba 16,911 zilizoambatana na fursa mbalimbali. Kwa hiyo tumeziona fursa ambazo tunaweza tukazifanya kazi pamoja na ubia na kupata miradi ya kimkakati ambayo inaweza ikaleta maendeleo kwenye halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Kipekee kwanza tuna eneo kubwa ambalo tumeliweka kama eneo la uwekezaji. Na tayari tuna wawekezaji wakubwa wenye ekari za kuanzia 4,000, 2,000 kama wenzetu wa wazalishaji wa mbegu, ASA, Seedland na wengineo.